Karibuni sana katika live yetu ya leo ambayo tunakwenda kuzungumzia jambo moja litakalo kufanya uingize kipato kikubwa haraka. Kwa ambao hamnifahamu, kwa majina naitwa Andrew Rela, ni msaidizi wa Dr. Said Said katika kampuni yake Dr. Said ambayo inaitwa Online Profits. Kwa hiyo karibuni sana kwenye live ya leo, mtakuwa nami ambapo tunakwenda kuangalia jambo moja litakalo kufanya uingize kipato kikubwa haraka. So nafikiri tumeweza kufahamiana kwa ambao mnifahamu. So karibuni sana, tutakuwa wote kwenye live ya leo. Okay, tunaenda kuanza live yetu ambapo tunakwenda kujifunza kuhusiana na jambo moja ambalo litakufanya uingize kipato kikubwa haraka. Katika live ya leo nitakwenda kukuonesha jambo moja la msingi ambalo ukilifanya litakuingizia kipato kikubwa kwa haraka kama utakuwa umelichukulia serious. Okay, tunaenda kuanza kuzungumzia kitu tunaita positioning as expert au kujiweka kama mtaalamu sokoni. Watu wengi huwa wanafanya hivyo wanapokuwa kwenye soko lao au kwenye biashara zao. Wanasema mfano, nauza bidhaa za ufugaji wa kuku. Hivi ndio wengi ambavyo huwa wanafanyaje? Wanasema. Sasa hawa wanakuwa wamejiposition katika namna ambao wanakutana sana na ushindani, lakini positioning ambayo sisi Online Profits tunaifundisha na ambayo hawa wanafunzi waliopata haya matokeo makubwa wanaitumia ni position ya kujiweka kama mtaalamu kwenye soko, ambapo mtu anaweza akajiposition akasema, mfano, nawasaidia wafugaji wa kuku wa mayai kuongeza faida mara mbili au zaidi katika miradi yao. Ukiangalia huyo wa kwanza amesema tu labda nauza bidhaa za ufugaji wa kuku, amejiweka kwenye ushindani. Watu wengi sana wanauza bidhaa za ufugaji wa kuku, lakini anayesema nawasaidia wafugaji wa kuku wa mayai kuongeza faida mara mbili au zaidi katika miradi yao, ina maana huyu mtu atavutia watu wengi zaidi kwa sababu amejispecialize, amejikita katika soko fulani na amejikita kama nani? Kama mtaalam. Kwa hiyo katika live yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia hasa jambo la kwanza ambalo ni specialization. Wengi wako katika generalization kwamba wamejikita kwenye kutaka kufanya kila kitu. Kwa hiyo ukijikita kwenye kutaka kufanya kila kitu ni ngumu kupata matokeo makubwa kwa haraka. Lakini ukispecialize kwenye kitu fulani ni rahisi kupata matokeo mazuri na kwa haraka. So kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza kwamba ni jambo gani kubwa litakufanya uingize kipato kikubwa kwa haraka, basi jibu lake ni utaalamu. Lazima uwe mtaalamu katika kitu ambacho unachokifanya, uwe the best of the best kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo leo tutakwenda kuliona kwa kina na namna ambavyo umeona limewasaidia wengine, ili na wewe uweze kupata maarifa ya kutosha yatakayokusaidia na wewe kuweza kujenga utaalamu ambao utakusaidia kupata matokeo makubwa na kuongeza kipato chako kwa haraka. Okay, kwenye kujenga utaalamu unatakiwa uamue soko moja unalotaka kubobea. Mfano, mtu anaweza kusema mimi nataka kuwasaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kuongeza uzalishaji wa maziwa mara mbili au zaidi. Kwa hiyo huyu ameamua soko lake ni wafugaji, lakini sio wafugaji tu, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa yeye amejikita kwenye uzalishaji wa maziwa mara mbili au zaidi. Kwa hiyo mtu anapojiweka hivi inamsaidia kutoka kwenye ushindani ambao upo kwenye soko. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha kuzingatia kabla tujaenda in deep namna ya kujenga utaalamu ni hakikisha unaamua soko moja ambalo unataka kubobea. Lakini pia kingine cha kuzingatia ni kwamba hakikisha haupelekeshwi na bidhaa au huduma ulionayo kama hautaki kubobea katika soko husika. Kuna wengine mnafanya kazi na baadhi ya kampuni, mfano network marketing companies za aina mbalimbali ziko ndani na nje ya nchi, na mara nyingine mnajikuta mpo katika changamoto ya kutaka kupelekeshwa kuingia kwenye soko fulani, ili hali wewe hauko tayari kubobea katika hilo soko, kwa sababu masoko yako tofauti tofauti, na ili upate matokeo mazuri inabidi uwe tayari kubobea kwenye soko fulani ambalo utajenga utaalamu na utaweza kujiposition katika namna ambayo kila mmoja akikuona atasema unapozungumzia kitu fulani hakikisha unawaendea watu hao au unamuendea mtu huyu. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha kuzingatia unapoamua soko, please usipelekeshwe na bidhaa au huduma ulionayo au kutokea kwenye kampuni. Kama wewe ni network marketer kwa mfano, kampuni ambayo unayotokea, kama hutaki kuingia kwenye soko hilo, ni yamkini inaweza ikawa ni jambo sahihi zaidi kuhamia network marketing company nyingine ikiwa ile uliopo haikusaidii kusolve changamoto ya walengwa wa soko wewe ulilolichagua. Na mind you, sikwambii uingie kwenye network marketing company gani, na ndio maana sijazitaja.
So this is not about network marketing companies. Hii ni katika kukusaidia wewe kuweza kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni. Wale unaowaona majority of them ambao nimekuonyesha kama shuhuda, wengi wao sasa hivi hawafanyi kazi na network marketing company yoyote. Wana bidhaa au huduma zao, wengine wanatengeneza wenyewe na wengine wananunua kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo please, this is not about network marketing. Usije ukasema hey, hawa wanataka baadaye waniambie niingie kwenye network marketing fulani. Hapana, it's not about that. So hakikisha unaacha kuhangaika kuuza bidhaa na kisha uwekeze kwenye kujenga utaalamu wa kutatua tatizo husika. Wengi mnajikuta mnahangaika sana kuuza bidhaa, na mara nyingine sio moja, una bidhaa ya soko hili, ya soko hili, ya soko hili, and it's really hard. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuwekeza kwenye kujenga utaalamu wa kutatua tatizo husika la walengwa wako. So kama ambavyo tumezungumzia hapa mwanzo, amua soko moja unalotaka kubobea na kisha usipelekeshwe na bidhaa au huduma ambayo yamkini unayo muda huo, bali wekeza kwenye kujenga utaalamu wa kutatua tatizo husika. Be the best on what you're doing. That's very very important. Hicho ni kitu cha muhimu. Sasa tunaenda kuangalia jinsi ya kujenga taaluma au jinsi ya kujenga utaalamu fulani ambao utakusaidia kutatua changamoto za walengwa fulani, ambao baada ya kufanya hivyo unaweza kujiingizia kipato kwa haraka sana. Kitu cha kwanza kama nilivyozungumzia awali, amua soko ambalo utaloingia, lakini pia angalia soko ambalo unaweza ukaingia na ukawa namba moja kwenye hilo soko, ukawa the best kwenye hilo soko. Lakini pia angalia kitu ambacho wewe utakuwa proud au soko ambalo utakuwa proud kuwa the best in ndani ya miaka 5 ijayo, kwamba wanapozungumzia soko fulani, will you like to be the best on that market? Je, utapenda kusimama kama mtu mtaalamu au the best kwenye hiyo market? Kwa hiyo amua soko la namna hiyo. Usiende tu kwenye soko kwa sababu ya kupata fedha. Usiende kwenye soko kwa sababu fulani amepata matokeo fulani. Kwa hiyo usiingie kwenye soko fulani kwa sababu umeona labda fulani ameingia amepata matokeo. No, ingia kwenye soko ambalo unaona kabisa I want to be the best kwenye hili soko na ninaweza kuwa the best kwenye hilo soko. So tunachoshauri ni kwamba ingia kwenye soko fulani ambalo wewe unaona I am proud being on that market and I can really do the best kwenye hiyo market, na kisha kuwa super specialist. Tunapoendelea mbele utaelewa naposema super specialist namaanisha nini. Mfano, tuna mwanafunzi wetu anaitwa Rehema Paul ambaye wakati na join kwenye program yetu alikuwa anaingiza kipato cha chini ya 250,000, lakini baada ya kuingia kwenye program yetu na kujifunza mambo kadha wa kadha ikiwemo jambo hili la kuweza kujenga utaalamu, yeye akajikita kwenye soko la kuwasaidia watu kupunguza uzito. Lakini that's a very broad market and that's a very big market. Lakini yeye akaenda deep zaidi, ndio hapo tunazungumzia kuwa super specialist. Yeye akajikita kwenye kuwasaidia wanawake kurejesha shepu zao. So that's what she does. Kwa hiyo kwa kujiweka kwenye soko, kwanza amejipambanua, hataki kudeal na watu wote wenye changamoto ya uzito. Cha kwanza amesema ana deal na wanawake. Ukiangalia hapa tunaona amesema ana deal na wanawake. That's the first part. Lakini akaenda deep zaidi, wanawake kuwasaidia kufanya nini? Kuweza kurejesha shepu zao. So yeye amejispecialize katika namna ambayo ni ngumu mtu mwingine kuweza kuingia kwenye hiyo market na kucompete naye, kwa sababu yuko very specific, anawasaidia wanawake kupunguza nini, kurejesha shepu zao, tofauti na mtu mwingine ambaye anaingia broad, kwamba anaingia anataka kuwasaidia watu kupunguza uzito. That's very big and it's really hard to compete kwenye market ya namna hiyo. Lakini once you specialize, kwa mfano tuliotoa wa Rehema Paul, inakuwa something very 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 good. So sehemu ambayo huyu Rehema amekuwa the best, amekuwa the best kiasi kwamba watu wengine ni ngumu kushindana naye kama nilivyosema. Lakini pia amua soko unalotaka kuingia na uwe nambari moja kama nilivyozungumza. Sasa tunaenda ku deep dive namna gani ya kujenga taaluma, naingia kwa kina zaidi. Okay, so kwenye kujenga utaalamu, weka focus yako yote kwenye kujenga taaluma husika ndani ya muda fulani mpaka wewe uwe bingwa, uwe the best on that area. Kwa hiyo usiwe leo kwenye soko hili, uko wiki mbili umehama umeenda kwenye soko jingine, after 2 days umehama umeenda kwenye soko jingine. That's really bad. You need to be the best on particular market. Kwamba weka focus yako yote kwenye kujenga taaluma husika ndani ya muda fulani mpaka uwe bingwa. Don't dance kwenye market hii, kesho kwenye market hii, kesho kwenye market hii.
Nenda kwenye market ambayo you are willing to be there for at least 5 years. Nenda kwenye market ambayo uko pale unataka kudominate at least kwa miaka 5. Then tunasema jiulize, unatakiwa uwe na taarifa au ujifunze nini ili uweze kujenga taaluma ya kutatua changamoto katika soko hilo. Kwa hiyo unatakiwa uassess kwamba let's say mimi nataka kuingia kwenye taaluma ya kuwasaidia wafugaji wa kuku wa mayai kuweza kuondokana na changamoto ya magonjwa katika miradi yao ya kuku wa mayai. So unatakiwa ujiulize kwamba ni taarifa gani ninatakiwa niwe nazo, kwamba mfano labda magonjwa gani yanawakumba wafugaji wengi wa kuku wa mayai, then labda ni hasara kiasi gani ambayo wafugaji wa kuku wa mayai huwa wanakumbana nayo kuku wao wanapopatwa na magonjwa, umeona. Lakini pia namna ya kusolve magonjwa husika, lakini namna ya kukinga kuku na magonjwa husika. So this could be the possible information, taarifa ambazo yamkini unazihitaji katika kuweza kuwasaidia walengo wako kusolve changamoto yako, lakini wewe kuwa the best, kuwa mtaalamu kwenye soko husika. So inabidi ujiulize unatakiwa uwe na taarifa gani au ujifunze nini ili uweze kujenga taaluma ya soko hilo. Na unaweza ukafanya utafiti kuhusiana na hilo taaluma kwa kufanya vitu vifuatavyo. Unaweza ukasearch kwenye mtandao wa Google namna ya kujenga utaalamu kwenye hicho kitu au namna ya kusolve changamoto kwenye hilo soko. Then unaweza pia ukaangalia kupitia mtandao wa YouTube, ukaenda uka search kuhusiana na solution ambazo unatakiwa wewe uweze kuzijua kwa walengo wako. Lakini pia unaweza ukanunua vitabu, in terms of hard copies kwenye bookshops mbalimbali, na pia unaweza ukanunua kwenye mtandao. Kuna mtandao kama unaitwa Amazon Kindle, ambapo huko una uwezo wa kwenda kununua vitabu katika mfumo wa kidigitali, ukaweza kujenga ujuzi kwenye soko ambalo wewe unalenga kulifanya. Lakini pia kuna kozi mbalimbali kama ambazo sisi Online Profits tunatoa. Sasa wewe utaangalia, je, unataka kubobea wapi na nini unatakiwa ufanye. Lakini pia unaweza kukutana na wataalamu ambao wamebobea kwenye vitu hivyo, wakaweza kukufundisha kulingana na utaratibu ambao mtakuwa mmekubaliana. Lengo uwe the best kwenye kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo list vitu ambavyo utatakiwa kuvijua ili viweze kukusaidia kutatua changamoto za soko lako. List them down. Very important. Jua unatakiwa ujue nini na nini kwenye kusaidia walengo wako kutatua changamoto zao. Baada ya kuwa sasa umepata zile taarifa ambazo unatakiwa uwe nazo katika kujenga hiyo taaluma, sasa unachotakiwa kufanya baada ya hapo ni kutest utafiti au ujuzi ulioupata baada ya kupata kusearch sehemu mbalimbali. Inaweza ikawa Google kama nilivyosema, au YouTube kama nilivyosema, au inaweza ikawa kununua vitabu katika mfumo wa hard copy kwenye bookshops mbalimbali, au inaweza ikawa kununua vitabu mtandaoni kwenye platform kama Amazon Kindle, lakini pia inaweza kununua kozi kwenye platform mbalimbali online na kutoka kwa watu mbalimbali online. Lakini pia inaweza ikawa ni kuonana ana kwa ana na wataalamu kwenye soko husika ili uweze kujifunza kwa kina na uwe the best kwenye hiyo market. Usiwe na babia babia tu kwa taarifa chache za mtandaoni. Una taarifa tu sababu zinazopelekea hichi, maana ya hichi. No, not that simple knowledge. Unatakiwa uwe deep kwenye kitu husika katika mlengo wa kuwapa watu matokeo. Usiende tu kujifunza ili mradi tu, ili mradi. No, you need to learn to be the best na ucatch up knowledge ambayo itawapa matokeo walengwa wako. Hichi kitu nitakisisitiza. Kwenye kujenga utaalamu, unatakiwa upate maarifa ambayo yatawasaidia walengwa wako kuweza kutatua changamoto zao, kwamba mafunzo yako au kitu utakachojifunza tunasema iwe transformational, asiishie tu mtu kujua. Kwa mfano kama ninavyoandikia hizi steps hapa, ni kwamba kama una note down, ina maana unaweza kwenda kuzifanyia kazi baadaye na zikakupa nini? Zikakupa matokeo. So insight unaotakiwa uijenge au utaalamu unatakiwa uijenge unapojifunza ni hasa kuhusiana na namna ambavyo utawafanya walengo wako wapate matokeo, sio waelimike tu, wapate matokeo. Wataalamu wanatoa matokeo na sio tu kuelimisha walengwa wao. So jambo la nne, baada ya kuwa umepata taarifa za kutosha na ujuzi wa kutosha kuhusiana na utaalamu wa soko ambalo wewe unataka kuliendea, unatakiwa sasa utest ujuzi ulionao. Unatakiwa utest zile mbinu ulizozipata kwenye soko husika. Sasa una test vipi? Unaweza kujenga jukwaa lako. Kuna wengine Amfahamu hii terminology tunaita jukwaa. Sisi Online Profits jukwaa tunasema ni kikundi cha watu wenye sifa zinazolandana ambao umewakusanya pamoja kwa kutumia njia mbalimbali. Inaweza ikawa unatumia ana kwa ana, kwa hiyo una watu wako watano unawakusanya ana kwa ana, au unaweza ukawa na watu wako let's say 50 kwenye WhatsApp group. Kwa hiyo WhatsApp group ni jukwaa ambalo lipo lakini kwa mfumo wa nini? Wa WhatsApp. Lakini pia unaweza ukawa na jukwaa kwa njia ya email, kwamba una email za watu na unawasiliana nao kupitia email, kama ambavyo baadhi yenu Dr. Said mkurugenzi wetu Online Profits ambavyo huwa anawasiliana na nyinyi kupitia email. Yamkini upo kwenye live hii kwa sababu ulipokea email kutoka kwa Dr. Said. Kwa hiyo hii ni mifano ya majukwaa. Kwa hiyo utajenga jukwaa lako ambalo litakuwa na watu au walengwa wako ambao wana changamoto fulani, ambao ndio soko lako sasa. Kisha utaanza kutest nao mbinu ulizojifunza na kisha uangalie matokeo. Kwa hiyo umejifunza mbinu fulani ya kusolve changamoto husika. Kwa mfano labda kwa mtu ambaye anataka kuwasaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kuongeza uzalishaji wa maziwa mara mbili au zaidi, ina maana labda inawezekana labda kuna chakula fulani cha kuwapatia, labda inaweza ikawa labda ni mashudu, aina fulani ya mashudu ina matokeo mazuri, au aina fulani ya nyasi. Kwa hiyo ina maana ana introduce kwao kwa kuambia like, guys, ili muweze kupata matokeo mazuri mnatakiwa muweze kutumia labda mimea ya alfalfa mfano, au nyasi za namna fulani mfano. Then wanaenda kutest zile mbinu ulizowapa na kisha unapima ufanisi wa matokeo yao. Kwa hiyo unachofanya ni kwamba umeshapata mbinu, umeshapata ujuzi fulani, then unachofanya unawapatia wale watu au unawaambia wafanye hivyo vitu, alafu unapima ufanisi au matokeo ya nini, ya kile ambacho umewaambia wafanye. Katika hatua inayofuata, baada ya kuwa sasa umefanya testing za kutosha, baada ya kuwa umefanya testing vizuri za zile mbinu ulizozipata, baada ya kujifunza kwa kina kwenye mtandao na nje ya mtandao kwa wataalamu, na ukatest zile mbinu kwa walengwa wako, jukwaa lako ambao ni watu wachache, unaweza ukawa watano kama labda ni wa ana kwa ana, kama ni mtandaoni kwenye group lako la WhatsApp unaweza ukawa 20 mpaka 50. Lakini mara nyingine kama ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu kuwapa matokeo, unaweza ukachukua mtu mmoja. Kwa mfano kama labda una deal na production au kutengeneza website, ina maana unaweza ukatafuta mtu mmoja ukafanya naye kazi. So it could be that way kwenye jukwaa lako. So baada ya kuwa umetest zile mbinu, mbinu hii, mbinu ile, mbinu hii, mbinu ile, product hii, product ile, service hii, service ile, na ukuwa umepata matokeo sasa like mbinu hizi zinawasaidia walengwa wangu kusolve matatizo yao, very good, very perfect. Sasa tayari utakuwa umeingia kwenye hatua ya tano ambayo tunasema unakuwa umejenga mfumo wa walengwa wako kupata matokeo, kwamba umesha test jambo A, umesha test jambo B, umesha test jambo K. Baada ya kuwa umetest mambo tofauti tofauti, sasa umeshajua kwamba ili mlengwa wangu aweze kupata matokeo fulani au aweze kuondokana na changamoto fulani, basi inabidi hatua ya kwanza afanye jambo hili, hatua ya pili afanye jambo hili, hatua ya tatu afanye jambo hili, hatua ya nne afanye jambo hili, alafu baadaye labda atumie bidhaa au huduma hii au afanye kitu hichi. Kwa hiyo ukishakuwa umefanya testing vizuri kwa muda fulani, ina maana sasa utakuwa umeshaweza kufanyaje, kumaster kwenye hiyo issue, ushajenga utaalamu wa kutosha kwenye hiyo issue kwa kujiridhisha watu kupata matokeo. Sasa baada ya hapo tayari unakuwa na mfumo ambao uko clear, ambao sasa unaweza mpaka step hiyo tukasema wewe umeshakuwa mtaalamu, au ukishafika hatua hii ya tano unakuwa mtaalamu wa jambo husika, kwa sababu umeshajua ili mtu apate matokeo fulani anatakiwa afanye 1, 2, 3, 4, 5. So these are the steps ambazo unatakiwa uzipitie ili uweze kuwa mtaalamu na kuweza kupata kipato kikubwa. Kama wote ambao tunafahamu, katika mazingira ya kawaida, daktari ambaye amebobea kwenye moyo analipwa vizuri zaidi ukilinganisha na daktari ambaye yeye ni general zaidi. Kwa yule daktari ambaye anadili na vitu vyote analipwa kidogo ukilinganisha na daktari labda ambaye amebobea kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni specialist kwenye hicho kitu, yeye ni the best kwenye hicho kitu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe mtaalamu kwenye kitu fulani, lakini hii haimaanishi sasa mpaka uende kwenye formal education, kwamba uende ukatafute masters, ukatafute degree, ukatafute PhD. No, if you take your time vizuri kabisa na kujifunza kupitia mtandao, kupitia wataalamu wa vitu husika, unaweza kuwa the best kwenye kitu husika, kama ambavyo umeona wanafunzi wetu ambao tumeweza kuwasaidia. Sasa najua mnatamani kujifunza kwa kina kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukafanya jambo hili hatua kwa hatua Lakini na mambo mengine ambayo unaweza ukayafanya ili uweze kupata matokeo makubwa kama ambavyo wanafunzi wetu wamekuwa wakiyapata. Sasa nini ambacho ninakushauri? Ninakushauri ujiunge na Online Profits University Mentorship Program ambayo itakusaidia kwa kina kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni, lakini pia utapata support kutoka kwetu Online Profits, Dr. Said na timu nzima ya Online Profits. Tutakupatia support sehemu ambayo utakuwa umekwama, utauliza na tutakupatia usaidizi. So I hope mmenufaika sana na live ya leo. So naomba niwashukuru sana guys kwa muda wenu, niwatakie usiku mwema, alamsiki.